Karibu sana kwenye stori tatu, na leo nipo na wageni hapa ndani, ama mgeni niko naye hapa ndani. Atatupa salamu zake, lakini yapo mambo mengi sana ambayo atayazungumza ya kuweza kutuweka sawa kwa mwaka 2021, lakini kubwa zaidi ni kutuweka wazi ama kutuweka katika mstari kwa mwaka 2022. Na si mwingine ni mgeni kutoka Mati Super Brands. Kila mwisho wa mwaka imekuwa ni ada ya tunazungumza naye hapa ili kuweza kutupa mawili matatu ya kuweza kutuvuta karibu sana na kiwanda chetu. Kwa sababu kwa nini tunasema ni kiwanda chetu? Ni kiwanda ambacho kina mambo mengi makubwa sana ambayo yanafanyika ndani ya mkoa wa Manyara na Babati kwa ujumla. Kwa hiyo inakwenda kuwa faida kwa wote. Kwa hiyo ndio maana nasema kiwanda chetu. Karibu sana. Sijui utanipa 5 au 6.
Asante sana. Kula tano, kula tano, kula tano mwanangu.
Hapa tuna karibu kwenye story tatu. Lakini kwenye story tatu uwaga tunamkirimu mgeni wetu. Hatujajua kama utatumia nini. Tuna maji, kuna juice ya kawaida, lakini pia vile vile tuna mchanganyiko mzuri kabisa, kwa lugha za wenzetu wanaita cocktail. Sasa sijajua utachagua. Kuna hapa tuna special cocktail, tuna ya Tanzanite Premium Vodka, na pia tuna cocktail ya mchanganyiko wa Sed, tuna cocktail pia ya mchanganyiko wa Strong. Kwa hiyo sasa wewe binafsi ni wakati wako sasa wa kuchagua, wakati tunaendelea na mazungumzo, kwa sababu kuna story kadhaa leo nataka kupiga na wewe. Story kabisa za kawaida kabisa za kimaisha, ushikaji na unaishije huko street, tunataka kupiga leo hapa. Kwa hiyo kazi ni kwako, mhudumu wangu atakuletea kile kitu ambacho utachagua wewe. Kwa hiyo kazi kwako.
Asante sana.
Yeah. Nini unapenda?
Mimi kwa sababu sasa hivi ni jioni, muda wangu wa kazi umekwisha kwisha, kwa hiyo naruhusiwa kutumia cocktail ya Tanzanite Premium Vodka.
Yeah. Asante sana.
Yeah.
Okay, atatutengenezea na kitakuja, kinywaji chako kitakuja hicho cha Tanzanite Premium Vodka. Kwa nini umechagua hicho lakini viko vingi ndani yake?
Ya, viko vingi lakini mimi nimetokea kuwa mpenzi sana wa Tanzanite kutokana na Tanzanite yenyewe ilivyo.
Au kwa sababu ni kinywaji kipya sasa hivi?
Sio kama ni kinywaji kipya tu, lakini Tanzanite tumeitengeneza katika hali ya ambayo mtu akijaribu kuionja Tanzanite hawezi kutoka. Yaani Tanzanite ukiingia wewe aga huko unakotoka, hauwezi kutoka tena.
Ni kama nyumba ndogo.
Ile ni zaidi ya nyumba ndogo.
Tanzanite ni zaidi ya nyumba ndogo.
Ile ndio nyumba kubwa sasa. Unakuwa unaachana na michepuko sasa, unaingia nyumba kubwa.
Hebu niambie, wakati tunasubiria mchanganyiko, tunaifahamu familia ya Mati Super Brands kwa nje, na kila mmoja mimi nafahamu kwamba ziko Mati Super Brands, ziko Mati Super Brands labda tatu, lakini anayejua Mati Super Brands ya kweli ni wewe, ambaye ndo founder, ama unaweza ukatupa hadithi kamili ya kwamba iko Mati Super Brands ambayo watu wanaifahamu kwa kuisikia, kwa kuambiwa, na ipo Mati Super Brands ambayo mtu anaweza akaitengenezea maneno yeye anavyoijua kwamba okay, iko 1 2 3 ilikuwaga hivi, tulimpaga mtu kigoda akakalia, tukaenda Dar es Salaam, mwisho wa siku tukapata msaada kutoka Japani na vitu kama hivyo. Lakini sasa ipo Mati Super Brands ya kweli ambaye wewe sasa tunataka utuambie familia ilikuwaje, ilianzia wapi. Sasa hivi imekuwa familia kubwa ambayo mpaka watu kutoka mataifa ya mbali wanakuja. Lakini sasa mbeba maono au ambaye atatumulikia mbele ni wewe. Hebu tuambie sasa kuhusiana na Mati Super Brands, ikiwa ni story ya kwanza kwenye story tatu za kwetu. Karibu.
Asante. Kwanza umetamka vizuri sana kusema mbeba maono. Maana kwenye Biblia anasema mbeba maono hafi, lazima litimie mpaka itakapotimia. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu, direction ya ile Mati Super Brands Limited ambayo nilikuwa naiota au ilikuwa kwenye mawazo yangu, naanza
Imekaribia au ndo?
kuiona ikitokea. Maono bado ni makubwa, lakini naiona sasa inakaribia au iko kwenye direction ya ile ambayo mimi nilikuwa naitamani kutokea. Ndio hiyo sasa unaona wanaanza kuja watu kutoka mataifa mbalimbali wanajiattach na Mati Super Brands Limited, lakini ni baada ya kampuni sasa kuonekana iko kwenye direction ipi. Labda sasa kwa kifupi naweza kueleza labda history ya Mati Super Brand Limited ilitokea wapi na ilianzaje. Mati Super Brands Limited ilianzia nyumbani kwangu,
Kwa kabisa kabisa mwanzo kabisa chimbuko ni nyumbani.
kabisa nyumbani kwangu, Na founder au tuseme staff wa kwanza kuanza kufanya kazi Mati Super Brands Limited ni watoto wangu.
Walikuwa hawalipwi lakini.
Walikuwa hawalipwi, walikuwa wanajitolea kufanya kazi wanapotoka shule wakiwa bado wadogo kabisa.
Ukiwa na umri gani?
Nakumbuka mmoja alikuwa yuko kama darasa la pili, mwingine alikuwa yuko darasa la tano.
Wali volunteer hapo.
Sasa kulikuwa ni sacha ni kwamba sio kama walikuwa tu wana volunteer, ilikuwa ni lazima wafanye kazi nyumbani. Hasa wamekuja nyumbani, unapokuta wazazi wanafanya kazi, kama kuna taski yoyote lazima mtoto uwajibike.
Na wewe lazima.
Kwa hiyo ukitoka shule kwa mazingira ya kawaida, kama biashara ya baba ilikuwa ni kilimo na kilimo kikaja kikatokea kikawa kikubwa, lazima historia itaenda hivyo kwamba ukitoka shule ukienda nyumbani ukimkuta baba alikuwa analima, lazima na wewe uchukue jembe uende kusaidia. Au ukimkuta baba alikuwa na mifugo, lazima mtoto either uende kuchunga ng'ombe, mbuzi au ndama au nini. Sasa ndama au shamba au mbuzi kwangu ni Mati Super Brands Limited. Kwa hiyo wakati tunaanza hii kampuni ilianza katika mazingira ya familia. Kwa hiyo tulikuwa mimi, mke wangu na watoto wangu, na kazi tulikuwa tunafanya jioni baada ya kumaliza shughuli zetu za siku, tulikuwa tunakutana basi tunafanya kazi pamoja nyumbani. Na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na mtoto mdogo ambaye kipindi hicho wife alikuwa ananyonyesha. Kwa alikuwa anachukua muda ananyonyesha, anamwacha na msichana, na kazi tulikuwa tunafanyia nyumbani kibarazani. Kwa hiyo zile sample za kwanza kwanza kabisa zilitokea pale nyumbani kwangu kwenda. Kwa hiyo hata wazo la jina la kampuni na nini, mawazo yalifanyikia kwenye dining table nyumbani kama familia tukiwa tumekaa.
Na mlikuwa asubuhi mnakaa kujadili kampuni inavyoendelea au ilikuwa mnaenda tu bora liende?
Asubuhi kulikuwa hakuna muda wa kujadili kwa sababu ile kazi yote tulikuwa tunamaliza kama kwenye saa 9 usiku, saa 8. Kwa hiyo saa 9 usiku, saa 8 wanaenda kupumzika watoto na nini. Basi asubuhi tukiamka kila mtu anakwenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo nyumbani alikuwa anabaki tu msichana wa kazi na mtoto mdogo ambaye kipindi hicho alikuwa yuko chini ya mwaka mmoja, mdogo kabisa ambaye alikuwa ananyonya. Kwa hiyo kwa kipindi hicho saa asubuhi kulikuwa hakuna muda, lakini jioni tulikuwa tukirudi ndio tulikuwa tunaweza tukadiscuss kitu, tukapumzika kidogo, tukaendelea na kazi. Kwa hiyo hata muda wa kupumzika ulikuwa haupo sana, ilikuwa ni kazi kazi. Kwa hiyo kwa siku kama familia ilikuwa ikilala labda ilikuwa inaweza kupata masaa 3 tu ya kulala. Ndio, na sio
Lakini zilikuwa ni shughuli zipi sasa ambazo wanazifanya kwa nyakati zote hizi?
hizo ambazo naziona ambazo Mati Super Brand wakati inaanza ilikuwa haina mashine za kujaza pombe, za kufanya, kwa hiyo kazi zote zilikuwa zinafanyika manual. Kwa hiyo zile trial za products za kwanza zilikuwa zilifanyika manually katika family level. Na kwa mfano kama kazi ya kujaza pombe kwenye chupa, kazi ya kuweka lebo, kazi ya kuweka kwenye boxi, kazi ya kuapplicate hizo stamp za TRA, zote zilikuwa zinafanyika manual. Wanafanya manual. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kazi. Kama mimi kazi yangu kubwa ilikuwa ni kujaza na kufunga mfuniko. Alafu wife yeye alikuwa anaweka lebo. Alafu dogo mmoja anaitwa Damian, yeye alikuwa anaweka zile stamp na kuweka kwenye carton. Alafu yule mdogo wake Dominic alikuwa anafunga ile nani tape ile kwenye box, kufunga ile box sasa itokee kuwa kama box. Alafu baada ya hapo ndo wanazistake pembeni. Basi asubuhi watoto wanakwenda shule, wife yeye anakwenda kazini na alikuwa ameajiriwa mahali, mimi na mimi napakia pombe na kwenda sokoni kwenda kuuza.
Kwa ukiwa peke yako kama mtu wa masoko.
Yes, kama peke yangu nakwenda sokoni, nazungumza na wateja na position product sokoni.
Na ladha hii ya vinywaji ambavyo vipo sasa hivi ndio ladha ya tangu kipindi kile, au kuna mabadiliko yalipotokea hapa katikati, kwa sababu kuna mainjinia walitokea na vitu vingine tofauti?
Ndio. Au mainjinia wenyewe wakati wanakuja Mati Super Brands Limited walikuja labda kwa ajili ya kuboresha baadhi ya vitu tu ambavyo vilikuwa ni vya ubora, zile standards, na kwa ajili ya kuoperate kwa mashine. Lakini standard na quality za Mati Super Brand tangu zimeanza ni zile zile.
Ni zile zile.
Zile zile flavor ni zile zile, kila kitu ni kile kile.
So all the way kutokea nyumbani mpaka sasa hivi Mati Super Brands inaonekana.
Kabisa.
Na ile timu ambayo umeanza nayo, ambayo ni familia yako, imeshawahi kuja kusimama na kuona mahali wameitoa kampuni na watu ambao wamewakuta sasa?
Ndio. Ya wao wanajua and such, tunawa appreciate kila mwaka na huwa tunawataja mbele ya wafanyakazi wote, wanajua na hata wao wenyewe wanajua kwamba hii kampuni imetoka wapi, na wao wanajua watoto, na mpaka sasa hivi watoto wanapambana kusoma kwa sababu wanaona kuna kitu gani sasa cha kuja kufanya huku. Ndio, kwa sababu natamani sana niwajengee uwezo mkubwa kuliko hata mimi nilionao, ili waje wa take over sasa waanze kwenda vizuri.
Unawadekeza kiasi gani hawa vijana?
Unajua ukisikia mtoto wa darasa la 3 anafanya kazi, anajua kufunga, anajua kufanya nini, anabeba boksi, nadhani unaweza kujua ni watoto namna gani. Ni watoto ambao wanakwenda kijeshi, yani akili zao ziko sharp, zinafanya kazi na wanajua hakuna muda wa walele mama kwangu. Yes, kama unavyoona wafanyakazi wa Mati Super Brand walivyo, ndivyo watoto wangu walivyo, hivyo hivyo.
Kwa hiyo familia imekwenda, lakini tunaona kila mwaka mabadiliko yanatokea, familia wengine wanapungua, wengine mnaendelea na safari. Hapa changamoto ni nini? Ukijaribu kuangalia familia ya miaka, interviews ambazo tumekutana na za sasa hivi ni tofauti, familia inabadilika sana. Wajomba wame
Unajua kuna msemo mmoja wa Kiswahili anasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Nadhani unaelewa. Yaani kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Kwa hiyo ukiona msafara wa mamba unaendelea alafu wanabaki pembeni, ujue hawa hawakuwa mamba. The real mamba they will go together, watakuwa na pamoja. Hawa wanaobaki pembeni ujue hiyo ndoto haikuwa ikiwahusu. Labda wamefika malengo yao ambao walikuwa wanategemea wafike, then wanabaki pembeni. Wale wenye malengo ambao bado wana focus kwenda wanakwenda.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kulazimisha. Kwa hiyo Mati Super Brand imepokea watu wengi ili wazo liweze kukua. Kwa hiyo tulijaribu kupokea watu wengi wa aina tofauti tofauti ili tuweze kumove pamoja. Kwa hiyo kuna wengine tunaendelea na kuna wengine wanatoka. Kuna wengine wanatoka kwa kutaka, kuna wengine system za Mati zinawalazimisha kutoka kulingana na performance zao. Kwa hiyo kila mwaka utaendelea kuona mabadiliko, lakini nasema ukweli, kwenye msafara wa mamba watakaobaki kuendelea ndio watakuwa the real mamba. Hao ambao utaona hawapo hao ujue ni kenge.
Okay, ushawahi kuwa na labda na ugomvi na watu ambao system za Mati zinataka watoke? Je, baada ya hapo katika maisha ya kawaida mnakutana mkisalimiana, au ukifunga vioo basi Mati Super Brands ikifunga vioo na wewe basi unafunga moja kwa moja?
Kwanza mimi ni muumini wa kuwajibika sana kwenye kazi zangu. Kwa hiyo mazingira mengi ambayo utanikuta either mazingira ya biashara au mazingira yangu ya kazi za kwangu za operations za ofisi. Kwa hiyo tofauti na hapo ni sehemu chache sana unaweza kunikuta labda kwa leisure, sehemu za starehe au wapi, ni sehemu chache sana unaweza kunikuta. Kwa hiyo na mimi sija mpaka leo nakueleza, adui ambaye anajitangaza kwangu kuwa ni adui, yeye tu anajitangaza kuwa ni adui. Lakini mimi bado kwenye akili yangu mimi labda adui yangu ni shetani tu ambaye namuona huyo sasa ndo, lakini mtu mwingine yote, kila mtu akatafute riziki yake aendelee na maisha yake. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Kwa hiyo iko hivyo, na nadhani ni mara ya pili. Mwaka jana tena uliniuliza huna adui, nikakueleza
Ulisema hauko na adui.
yani binafsi, yani mimi sasa adui wa nini? Sina adui
Hawana nafasi katika safari yako.
kabisa yani.
Okay, na nataka kufahamu ratiba ya Mulokozi huyu ambaye tunamuona ni kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Yaani tofauti na leo sisi kukupata au kupata nafasi ya kuzungumza. Yaani ukiamka asubuhi unaamka saa ngapi na unafanya nini mpaka siku inaitwa?
Okay, mimi kwa mara nyingi mimi nina usingizi mdogo na nadhani labda sijajua ni kwa sababu gani, lakini kuna vitu vilitokea kwenye maisha yangu hapo katikati ambavyo sipendi sana huwa kuvizungumza kwa sababu yanakuwa ni kama maisha sana binafsi, lakini kuna kitu kilitokea kwenye maisha yangu, kwa hiyo sehemu ya usingizi ikawa ni ndogo sana. Kwa hiyo huwa mara nyingi nikizidisha sana, kama nikibahatisha labda naweza kuona masaa 4 tu. Yaani nikibahatisha naweza kuona, lakini huwa nalala chini ya masaa 4 kwa siku.
Ukibahatisha.
Kwa hiyo muda mwingi nakuwa nasoma, nafuatilia habari na nasoma vitu vingi sana usiku. Na kunapokucha asubuhi na nitafanya mazoezi kidogo kama ya saa moja, saa moja na nusu, masaa 2. Baada hapo najiandaa kwenda ofisini. Kwa hiyo by saa 2 kamili nakuwa nimeshafika ofisini. Kwa hiyo mimi huwa kazi zangu za ofisi kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 5:30 mpaka saa 6 kazi zangu zote zinakuwa zimekwisha. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa naweza kuattend wageni, kunakuwa na vikao tu tofauti tofauti vya kawaida vya maendeleo ya kampuni. Ndio huwa tunakutana kwa muda huo na naweza kuattend wageni au nikatoka labda nakwenda kwenye ofisi za kiserikali au na vikao na mambo mengine ya Chamber of Commerce ya TCCIA naweza kufanya kwa muda huo. Ndio.